Yes, bana, moja ya stori ambazo zimekuwa zimemake headline kwenye mitandao mingi ya kijamii ni ile story ambayo inahusiana na biashara ya vidole ambayo inasemekana ya kwamba inapatikana kule nchini Zimbabwe. Design kama kumekuwa na maneno mengi sana, kila mtu anaongea kwake kuhusiana na biashara hii. Wapo watu wanaamini ya kwamba this time Zimbabwe watu wanapiga mahela tu, watu wanakuwa mamilionea. Pia wapo watu wengine ambao wanasema kwamba si lolote si chochote, swala la kukatwa vidole ama swala la biashara ya vidole nchini Zimbabwe hakuna kitu kama hiko. Watu hao ambao wanaamini hivyo pia wakaendelea kusema kwamba nchini Zimbabwe watu wanazidi kufa njaa, watu wana hali ngumu kweli kweli, kwa hiyo hakuna biashara ya vidole kule nchini Zimbabwe. Mambo yamekuwa tofauti kama unavyozidi kuona kwamba mbele yako ni moja ya vijana ambao wana ushuhuda juu ya swala hili, ambapo ni miongoni mwa vijana ambao wametoka nchini Zimbabwe na wapo nchini Tanzania, ambapo wenyewe nao walikuwa ni wale wale miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani sana kupiga mahela. Na kijana huyo ana story fulani hivi ambayo story imekuwa very interested na very educated. Tukasema si mbaya kama tukashare na wewe ili mradi uweze kujifunza lolote ambalo linahusiana na biashara hii. Na kama utakuwa na dukuduku au kama utakuwa na kitu ambacho ulikuwa unajiuliza kuhusiana na biashara hii, bila shaka siku ya leo itakuwa ni mwisho wa dukuduku lako na ukweli kamili wa kuhusiana na kile kitu ambacho unajiuliza unakwenda kufahamu. Kijana huyu ni miongoni mwa vijana wengi ambao wapo nchini Tanzania na wanaamini ya kwamba nchini Zimbabwe this time watu wanapiga hela. Ukiwa tayari tu kutoa kidole chako nchini Zimbabwe unapiga hela. Na kijana huyu ni alikuwa ni kama vijana wengine kwamba alisikia kwamba nchini Zimbabwe kuna biashara hiyo, na yeye akaweza kufunga safari kutoka nchini Tanzania mpaka kwenda nchini Zimbabwe, na kile kitu ambacho kilichomkuta ndio sababu pekee na ndio sababu adhimu ambayo imetufanya sisi tuweze kukusogezea story hii ama tuweze kushare na wewe story hii, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Jamaa amekutana na kitu ambacho si cha kawaida ambacho kimetufanya kwamba wacha na wewe tukusogezee ili mradi uweze kupata chochote ambacho kinaweza kikakufanya ujifunze kuhusiana na swala zima la hii biashara. Wale wote ambao wanaamini ya kwamba ukienda Zimbabwe ndipo utajiri pekee ambao unapatikana, ama ukiwa tayari tu kutoa kidole chako ndio mwanzo na kuaga umaskini, bila shaka this time wanakwenda kutolewa lile dukuduku na wanakwenda kufahamu kila kitu kuhusiana na biashara hii. Je, ni kweli kwamba kuna biashara ya vidole nchini Zimbabwe? Je, ni kweli kama ukitegewa tayari kutoa vidole vyako nchini Zimbabwe unakuwa bilionea? Basi kijana huyu atakwenda kututoa lile dukuduku na anakwenda kusimulia kisa ambacho ni kisa fulani hivi ambacho lazima tu kitakuelimisha. Na sisi kwa uzito wa kisa hiki tukasema wacha tukusogezee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Na ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanatamani utajiri ama wanatamani kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza ama wapo tayari kuuza vidole vyao, bila shaka kuna kitu ambacho unakwenda kujifunza kupitia kisa hiki ama kupitia stori ya jamaa huyu. Jamaa alikwenda Zimbabwe bwana, mwisho wa siku kuna biashara iliweza kufanyika, na maana na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuwa milionea, na kitu ambacho kilichomkuta ni kitu kizito, actually ni kitu ambacho kimetufanya sisi tukusogezee taarifa hii ili mradi tu uweze kupata kitu cha kujifunza kuhusiana na biashara hii ama kuhusiana na yale maneno yote ambayo yanasemekana. Bila shaka unakwenda kujua kila kitu. Wakati unatazama video hii, fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hapo, kuongea lolote kuhusiana na hiki kitu ama kuongea lolote kuhusiana na biashara hii ama kuongea lolote kuhusiana na vijana ambao na wenyewe wanatamani kuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo tayari kukatwa vidole vyao ili mradi waweze kupata chochote kitu. Nasema vijana kwa sababu vijana ndio watu pekee ambao wana mihemko ya kimaisha na watu ambao wanatamani kweli pesa za upesi upesi ama pesa za haraka haraka. Bila shaka vijana ndio watu ambao wapo tayari kwa lolote ili mradi tu waweze kupata utajiri. So tunakwenda kusikiliza story yake hii hapa, sikiliza.
Nilikuwa nikizungumza kwamba alienda Zimbabwe na tukio ambalo limempeleka huko ni lile ambalo linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna uuzaji huko wa vidole na ukishauza vidole vyako unakuwa tajiri kweli kweli. Hebu tuzungumze naye kitu gani ambacho kimemkuta huko akiwa kwenye maumivu mazito kweli kweli ya vidole vyake. Nikiangalia hapa vidole viwili havipo. Kwa hiyo ameuza vidole viwili huyu. Bwana, habari yako?
Safi ndugu yangu.
Bwana sema.
Mungu anasaidia ndugu yangu, hivyo hivyo.
Pole sana kwanza kwa tatizo ambalo limekupata, tuseme majanga ambayo yamekupata.
Shapoa ndugu yangu. Nimepoa.
Watu ambao wanakufuatilia sasa hivi labda wangependa kufahamu tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi bwana naitwa Shabani Juma.
Shabani Juma.
Mkazi wa Mbagala hapa Mbande.
Mitaa ya Machimbo hapa.
Unajishughulisha na mambo gani, kazi gani ambayo unafanya?
Mimi shughuli zangu bwana, mtu wa magari magari ndugu yangu. Nilianza kwenye magari tu madaladala, baadaye nikaja nikapata mshikaji wangu mmoja hivi akanichukua akaniunganisha kwenye magari fulani hivi, kampuni moja hivi ya Sami ipo hapo Mivinjeni. Nikanafanya kazi pale, sema ile ilikuwa napiga tu hapa hapa tu da, tunachukua mzigo labda kama bandari napeleka peleka kama Kisutu wapi, yani inazunguka zunguka hapa hapa endi mkoani. Baadaye nikapiga piga nikaona pale hela sometimes za mileage hizi zinakuwa ndogo. Nikaachana nao, nikapata kazi nyingine kuna paita Simela, sehemu moja hivi Toa Ngoma pale. Unaona, nikapiga piga kazi kwenye yale madude yale yale kidogo ndo natoka naenda sehemu tofauti tofauti. Sema kuna mambo litokea. Bahati mbaya na pale kazi ikawa uchawi. Kwa hiyo nikaenda kwenye kampuni nyingine. Umeona, ndio hiyo sasa hivi ndio mpaka sasa hivi ndio ambayo tuseme sijajua kama bado kazi ndio nimeshaacha au vipi, kwa sababu ile tukio lilivyotokea. Lakini nipo kwenye, kwa sababu mpaka ile tukio lilitokea nipo kwenye kampuni hiyo ambayo ya mwisho nisingependa nitaje jina sema.
Na ilikuwaje mpaka ukaweza kupata kishawishi hicho mpaka ukaweza kufika Zimbabwe na kwenda kukata vidole?
Da. Yani unajua bana ndugu yangu sikufichi, unajua maisha sasa hivi magumu. Si unajua? Alafu mimi hapa nyumbani nyumba familia. Hii nyumba hapa tupo kama, yani tupo kama watu 7. Umeelewa? Wote watu wa familia hii tunaishi humu ndani. Na maisha hapa nyumbani kusema kweli kwa jinsi nilivyopitia, kiendo kitafuta naweza kusema kwamba mimi naona kidogo tu. Sio Mungu. Hakuna labda nilishawishiwa labda na mtu sijui kaniambia hivi wala nini, hakuna. Ila tu mimi mwenyewe ubongo wangu tu ulikaa, ulifikiri, ukawaza, nikashawishika. Kuna mambo ndo nikaenda kuyafanya, ndo kama hivyo.
Na uliwezaje kufika Zimbabwe?
Kama nilivyokuambia awali, mimi ni mtu wa magari. Umeelewa? Zimbabwe kule nilisha kufika, sio mara moja, sio mara mbili kabla ya. Lakini kuna tripu za katikati hapa nilienda, kuna kwa sababu tukishafika kule kama tupeleka mzigo hivi, kama mzigo unapakuliwa pale maeneo husika, basi si waga tunaacha magari na kutafuta sehemu za kwenda kufanyaje, kuspend nini, kupiga story. Na kweli nimeacha gari pale kwa sababu mimi ni mtingo na dereva naye aliniachia nika. Kwa hiyo wakati nilivyoacha tu ile gari tayari, nimekwenda pale, kuna baa fulani ambayo mara kwa mara waga naenda.
Kila ukienda Zimbabwe
Waga tunaenda pale. Nimeenda pale kuna washikaji zangu ambao unajua nao ni wa Zimbabwe kabisa kabisa. Yaani sio sijui katoka Tanzania wala kutoka, yaani ni Mzimbabwe kabisa kabisa. Anaitwa Alphonse. Alphonse ni mwanangu ambaye kila nikienda kule nakutana naye mara kwa mara. Na yeye ndo ambaye alinipa hizi habari, yani kwamba bwana ndugu yangu siku hizi huku watu wanauza vidole. Mimi nikamwambia nimeona kwenye mitandao, lakini je, ili swala ni la kweli? Akanambia ili swala ni la kweli. Na ili uamini kuna mtu naweza nikakuonesha ambaye aliyeuza, afu ukaangalia mpaka mazingira ya nyumbani kwake alivyo. Nikamwambia kutokana na mazingira kwamba hapa nimekuja na gari afu baadaye tuna siku mbili tu za kukaa hapa, hiyo itakuwa mtihani mpaka nimjue au nimuweze. Je, yani ndio kwa sijahakikisha juu ya hilo. Akaniambia basi usijali, kama unaweza achana tu na masuala ya nani hiyo gari, mwache aende, atakaporudi tipu ya pili au ya tatu utafanyaje? Utarudi naye Dar es Salaam. Na pia ukifanikiwa ukirudi Dar huwezi kurudi katika mazingira mabaya tena. Utategemea gari ya mtu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nina ratiba kwenda kufanya mambo hayo hayo na nishapanga kabisa. Umeelewa? Kipindi hiko tunaongea masuala hayo tupo mji mkuu wa Zimbabwe, Harare pale.
pale
Na jamaa akaniambia bwana, hiyo issue inapatikana kuna sehemu moja ambayo inaitwa Bundura.
Kama unapajua ndio tunaweza tukaenda hiyo. Ndio hivyo mimi nika discuss nilichokiona mimi cha msingi, nikaona tu bora ni katelekeza gari kiukweli, ni siku ile sikurudi kwa dereva kule, labda ni ajue na simu nikafanyeje. Na tukifika kule mara nyingi huwa tunabadilisha line za kibongo, tunatoa tunaweka line za kule. Lakini simu nika minya line, mimi niko na bwana tulie pale ili tujiandae hiyo siku ambayo inafuata twende huko Bindura huko. Na Bindura siku mara vipi, mara kwanza kwenda nishakupiga mzigo kitambo tu, kitambo sana.
Ambao ni mji unapatikana huko huko Zimbabwe.
Unapatikana Zimbabwe. Mtu wote yani ambaye alitembelea Zimbabwe Bindura hawezi kukosa kuijua. Umeona? Basi tukakaa pale kwa siku ile, hatukulala kiukweli. Sio muongo. Kutokana na mazingira kwamba ni wenzangu walikuwa katika mazingira kwamba walikuwa wanakunywa sana. Na kama unavyojua mazingira ya Zimbabwe pombe ni jambo la kawaida mno. Wakawa pale tumekunywa freshi, tumelewa, tukaenda kulala kwa huyo rafiki yangu Alphonse. Tumelala pale kama kundi letu kama kundi la watu watatu. Yaani mimi ndio nimetoka zangu Tanzania, lakini wale wa pale waliobaki wote ni wa Zimbabwe. Kweli tukubaliana, asubuhi ilipofika tukaamka tukashauriana tena kwanza, je, tunavyokwenda huku tumekubaliana kihalali kwamba hakuna mtu aliyefusiwa na mwenzake? Tukawa tumekubaliana bwana, hamna mtu amfusiwa kwa mwenzake, ila kwamba kupata milioni, kwa sababu wanasema kidogo milioni 45 mpaka milioni 20 naangalika na vidole vyako jinsi vilivyo, na kikubwa kabisa milioni 90 na ushee.
Kidole kimoja au vyote?
Hapo kidole kimoja, kwa sababu naangalia ukubwa wa kidole na pia na hata afya yako ilivyo na kidole chako jinsi kilivyo. Pia ni sababu. Na nitaka nioji kuuliza kwamba je, vidole wanavifanyia nini? Lakini wao walichoniambia kwamba mane, kwa sababu watu wa kule wanapenda sana hela. Angalia kwanza hela. Kweli. Na mimi nikafikiria na maisha ndio ambayo nilotokea nyumbani huku Mbagala, mara nimetinga gari hizi mara zile mara hizi. Kikweli nikashawishika, nikaondoka nao jamaa, tukaanza safari asubuhi mida kama saa ya ilikuwa mida ya asubuhi, ndio mida kama saa 4 hivi ndio tukaanza kutoka pale.
Kuelekea huko Bindura, Bundura.
Kweli wanaita Bindura, Bindura sio Bundula, Bindura. Tukaelekea kule na kweli tukafika kwenye sehemu moja ambako wao ndio walisema wanaenda kukutana na huyo jamaa ambaye tulifikiria kwamba tungeunganishwa naye ili atufikishe katika hiyo sehemu. Ila huyo jamaa tulipokutana naye alituambia kwamba katika pesa ambayo tutakayokubaliana basi kuna baadhi ya pesa tu tumpe, ikiwa kama nani, kama dalali, kwa sababu nao Zimbabwe kama Tanzania kuna mambo mengine nayo ya
Pole sana.
shapoa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yule dalali akatuambia basi tuondokeni. Tukaenda kuna nyumba moja ambayo ni ina gate kubwa sana, kwa sababu wakati tunatoka kule yule jamaa alipandisha kwenye gari binafsi. Baada ya sisi tuliposhuka tu tulipomtafuta, alipotuchukua akatupeleka kwenye gari binafsi. Tukaenda kuna nyumba ambayo, kwa sababu sijui mitaa ya kule mitaa gani, ila nyumba ambayo ni nyumba kubwa na ina bonge la geti na geti kubwa tu. Nje pale nikakuta kuna magari mengi tu yamepaki pale. Nikaona da, yaani kana hofu sasa. Nafikiria, je, hiki kidole nitakavyokatwa itakuwa labda wanatia labda ganzi, au kidole kitakavyokatwa kitakuwa vipi? Na nikawa ninawaza, je, pesa nitapata kweli?
Kabla yote kwanza kuwaza hayo yote, nataka ufahamu labda kwa huyu mtu ambaye alikuelekeza yeye kama huku bwana kuna dili fulani, kuna mchongo fulani, pamoja kwamba uko tayari umeshasikia. Yeye maisha yake alikuwaje na yeye je alikuwa kwa upande wake ama vipi? Huyu ambaye alikuelekeza, huyo Mzimbabwe.
Alphonse Alphonse hajakatwa, ila Alphonse ndio katika mipango ya kwenda kukata kidole. Na yeye alishawishika baada ya kuwa amemwona rafiki yake huyo ambaye aliniambia kwamba kama naweza nikakaa siku tatu naweza nikafanyeje, nikamuona afu na maisha yake yalivyobadilika, kwamba
Huyo rafiki yako alikuwa amebadilika kweli.
ana gari kasema, na nyumba, na sio nyumba moja. Umeelewa? Yaani kwamba kifupi uko vizuri alivyozungumza. Yaani kwa alivyoniambia ilitosha mimi kuamini, kwa sababu yule nikifika Zimbabwe ni mtu ambaye namtumia kwenye vitu vingi sana. Vitu vingi sana nikifika kule, kwa sababu ni mwanangu wa karibu. Hata kama saa nyingine naweza nikawa nipo kwenye gari, nikamchukua yeye nikamwacha kwenye gari, mimi nikaondoka sehemu nyingine na gari nikakuta ipo kwenye usalama. Kifupi ni mtu ambaye ni Mzimbabwe, lakini jinsi tunavyoishi kama ni Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo alivyozungumza sikuweza kukosa kumwamini, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini kwa kila kitu. Kwa hiyo hajakatwa, ila kwa rafiki yake ndo ambaye alikuwa amefanywa hivyo, na alivyonielekeza hivyo nikaona haina shida. Tukaanza hiyo safari. Tukafika kwa dalali huyo, tukaanza kuelezea awali hapo nyuma. Tukaingia kwenye hiyo nyumba sasa ambayo ndo kwa wahusika sasa. Tufika pale tukaulizwa majina yetu wote, tukaitikia kwamba kila mtu akaitikia kwa jina lake, mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani. Tukawaelekeza kila kitu. Baada ya hapo tena tukaenda sehemu kama kwenye manini yale, sehemu kama za kuoga majakofu, si manini yanaitwa yale.
Swimming pool.
Kama sio swimming pool, manini yale bwana ya kukaa unakaa unawekewa maua ndani, majakuzi. Ya, tukakaa kwenye jakuzi pale ambayo mengine na maji ya moto, mengine kidogo, kila mtu aende pale aambiwe kwamba avue abaki na pensi, au kama akivua nguo zote haina tatizo. Lakini wengi wetu tuko tunajisikia vibaya, tukawa tumebaki na boxer zetu pale. Tukaingia kwenye jakuzi. Hiyo ndo option ya kwanza ambayo walituanzishia. Tukawa hatujaelewa na ina maana gani, lakini yule alituambia kwamba tulieni, fuateni maelekezo jinsi yalivyo. Na kweli pale kuna jakuzi, wakati tuna nani, wakaja wakawasha vitu kama maudi fulani hivi, lakini ya unga. Walivyowasha ile maudi, kwa kuna hali fulani kama vile kama kuna watu ambao wa chumba kingine kama wanapiga kelele hivi au vigelegele, lakini tukawa tunasikia kama ni mziki, lakini ni watu kama mfungua kichumba cha pili, ila likawa hatuwaoni, tunasikia tu kama vigelegele si vigelegele, yani kelele si kelele, lakini tukisikiza kile sauti sio sauti ya redio. Baada ya pale tukauliza majina yetu, tukawatajia, alafu wakatuambia kweli mmelizia, kwa sababu wale viongozi wa kule tuliokuta hao, ambao kuna mmoja anaongea kama lugha tatu hivi, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa, afu anaongea lugha ya pale. Unaelewa? Huyu mwingine ambaye tutoka naye sisi huku ambaye ni dalali, yule anaongea Kiswahili tena fasaha kabisa. Anaongea na lugha ya pale pia na Kiingereza anajua. Na kuna watu wengine wana asili kama watu wazungu tuseme, na
Wapo hapo.
walikuwepo hapo tuliwaona wazungu, kama mmoja alikuwa mbibi hivi, mwingine mfulana tu, lakini wao walikuwa wanaangalia tukio alafu wanaondoka, hawaadili sana wale ambao watu tulikuwa tumekaa tumekutana nao pale awali. Kwa hiyo tulivyotuta tena majina kwa mara nyingine, tukawaambia bwana jina hivi na hivi, wakatuuliza je, mmekubali kihalali? Tukaambia sawa. Wakasema mpaka mmekubali kwamba wao waje basi kihalali. Sawa, sisi tukauliza swali langu la kwanza kuuliza kwamba je, hivyo vidole tunavyokatwa tunakatwa na ganzi? Hiyo ndio jibu, ndio swali la kwanza kuuliza.
Kuwaza kama kuwauliza kwamba baada ya kunikata hela zangu nazipata vipi?
Hapo najua tena hela zipo mjomba, kwa sababu hiyo sehemu yenyewe nilipoingia sio sehemu ya kawaida sana. Sio sehemu ya kawaida sana mzee. Yaani kifupi kuna ile nyumba da, siwezi kuizungumzia ndugu yangu. Yaani ina kila kitu ambacho unachokijua wewe kwamba kipo katika nyumba. Unachokijua wewe katika nyumba kipo. Ni nyumba kubwa Imetengenezwa ile katika hiyo sehemu ambapo tuliokaa ni kama sehemu ni chumba, lakini kama kina ukumbi kwa sababu kina vitanda, kina majokofu, kina kila kitu ambacho kina sehemu ndogo kama maabara, yani hiyo sehemu jinsi ilivyo, na kila mtu yuko bize na kazi zake katika hiyo sehemu. Kwa hiyo niliwaza kwamba kwanza vidole vinatoka vipi ili nisipate maumivu makubwa. Pesa kwa pale sikuwa na wasiwasi ndugu yangu, simu nielewa. Na kuna muda kabla lile tukio, wakati tupo kule nje kule, kuna mtu tulipishana naye akanamuuliza yule jamaa dalali kwamba hawa ndo watu ambao walisema wanakuja, akasema ndio. Akamwambia basi sawa, naita simu bluff kifu madde gani ile ya pap. Nilivyoangalia mule jomba kuna dola tupo.
Hela
Mule kuna hela. Sasa sijajua yule mjomba kama akakata vidole vyote huyo hapo anapelekewa ilikuwaje. Lakini kuna hela au kama ziwezi kuweza kusambazwa kwa kila mtu ambaye alipeleka watu pale, sijajua. Au kabla na wao walikuwa kundi kama sisi pia, sijajua. Kwa nikakuta watu wanapelekewa hela kwenye chumba cha kingine hicho, na maana ukishafanya kile kitu kuna sehemu unaenda kukaa kwenye chumba kingine nadhani. Sio nadhani ndio hivyo ipo. Basi bwana, sikuwaza hilo swala la kusema kwamba hela nitapata vipi, hiyo itakuwaje. Mimi nikawaza kwamba ganzi inakuwaje ili maumivu yasifanyeje, yasiwe makali sana. Wakaniambia kuhusu hilo usiwaze na usiwe na wasiwasi wowote. Na hata kama una ugonjwa wowote ambao unaweza ukasema tunaweza kukutibu, unaweza kusema hautibiki, sitakutibu. Lakini ukiwa uko tayari. Tukaja kwenye swala la bei sasa. Tukaambia kimoja kidogo hiki 25
25 vipi?
30, kidogo milioni 25 mpaka 30.
Milioni kidole cha mwisho,
Ehe, hapo na imani ya dalali hapo kashaongea, kashafanya yake. Na kikubwa kabisa ni karibia 90 na 90, milioni 90.
kidole gumba
Ehe. Kuna mpaka 45, na kama nilivyokuambia awali kwamba nahangaika na kidole chako jinsi kilivyo. Kwa hiyo mimi nikamwambia bana, kutokana na mazingira mwili wangu jinsi ulivyo, nikaona bora ni vitu hivi viwili
hivi vya mwisho
vya mwisho naviona.
ndo bei gani?